Naam, habari mpenzi mtazamaji. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo. Karibu katika kipindi chetu cha Siasa Huru. Kipindi cha Siasa Huru kinakupa nafasi kubwa sana kuweza kuyafahamu mengi yanayohusiana na kwenye masuala mazima ya kisiasa, ambapo leo tuko na kiongozi wa chama cha Chadema enzi hizo, ambapo aliwahi kuwa mwenyekiti wa Bavicha, pia akaja akawa mwenyekiti wa wilaya wa Chadema wilaya ya Temeke. Yeye ana jambo zito sana la kutuambia kuhusiana na kauli ambayo iliyozungumzwa na mwenyekiti wa Chadema ambaye ni Freeman Mbowe kuhusiana na swala zima la utekaji. Mwenyekiti huyu anakuja na kitabu ambacho kinachoeleza utekaji, mipango ya utekaji imetokea wapi na kwa nini inasemwa sana serikali inatekwa, inateka, kumbe siri inakuja kufumuliwa na mwenyekiti huyo anakuja kubainisha nani mtekaji na lengo la kuteka, wanateka kwa nini. Kaa hapo hapo usibanduke.
Okay, nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja. Kwa jina naitwa Joseph Yona, ni mwanaharakati tu huru wa kutetea taifa langu. Leo nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe, anazungumza masuala ya utekaji, utekaji, utekaji. Lakini nikasema tukikaa tukayavumilia mambo, ni bora mmoja ajitolee kuibuka na kusema ukweli. Kwa sababu ujue bana, mimi nimefanikiwa kuwa upande wa pili huo. Nilikuwa kiongozi wa Chadema, nilikuwa mwenyekiti, nimekuwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, nimekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya vijana taifa kabla na baada ya kukosana na wale jamaa, nikaona nirudi nifanye kazi zangu nyingine, kwa sababu naona dira, mwelekeo hamna. Kwa hiyo leo nilipomsikia anazungumza anatuhumu jeshi la polisi, nikajiuliza mambo mengi sana. Hivi kweli Freeman Mbowe kipindi hiki anaibuka kulituhumu jeshi? Jeshi letu la polisi ambalo lina uadilifu mkubwa, jeshi ambalo linawaza likisikia watu wametekwa linaumizwa. Leo Mbowe anatengeneza tension ya watu kutekana. Nimemsikiza ajenda yake. Kwa hiyo nikasema leo nije ni share kitu kimoja na waandishi wa habari. Na nimekuja kushare na ninyi kitabu cha Dr. Slaa, nafikiri mnakiona hapa. Kitabu cha Dr. Slaa kinaitwa Nyuma ya Pazia. Hiki kitabu Dr. Slaa likiandika mwaka 2000, kimeasisiwa mwaka 2015, Chadema iliyosalitiwa mwaka 2015. Hiki kitabu ni cha Dr. Wilbrod Peter Slaa, kama wengine wanavyoita Wile Peter sijui nini, ameandika. Nafikiri kiko madukani na kila mmoja anakijua. Kwa hiyo matukio haya ya kutekana, kuumizana, Dr. Slaa alizungumza vizuri sana kwenye hiki kitabu na akawatuhumu Chadema. Na naomba leo serikali inapoona haya mambo yanatokea, tunakaribia uchaguzi wa serikali ya mtaa. Huu ni mkakati wa Chadema. Wameanza mdogo mdogo, utaona mara itatokea maandamano Ngorongoro, mara utasikia inatokea maandamano labda nani huko wapi Loliondo, utasikia inatokea maandamano kila sehemu. Kwa hiyo ni mkakati wao, wanatengeneza vijana. Siku moja Freeman alituambia, tulikuwa tumekaa kwenye kikao pale makao makuu, akatuambia ujue kitu kimoja ambacho ninyi hamjui. Sisi Chadema, kama mimi mwenyekiti au katibu mkuu au makamu mwenyekiti au kiongozi yoyote wa Chadema, leo hata akitukana serikali, akikamatwa, yani sasa hivi akikamatwa, vyombo vingi vitatoka na kumtetea. Kwa hiyo utaachiwa tu. Kwa hiyo Mbowe yuko pale anajua hata akimzungumza ZCO, hata akimzungumza DSO, hata akimzungumza RCO, hata akimzungumza yeyote hakamatwi. Na ndio maana leo anatengeneza taharuki kwenye nchi na wanamuacha. Na nakwambia jana wakati anataka kuongea na vyombo vya habari, alitengeneza vijana wake karibu 20 walikuwa pale makao makuu tensionale, kwamba ikitokea la kutokea wawe kwenye mitandao, mtu mmoja anatwita zaidi ya 10 ili wajitetee, wazungumze, wanaonewa, Mbowe anaonewa, Mbowe anaonewa. Lakini mimi nikasema nije na hii kitabu ili tushare mara moja. Mwaka 2015 Dr. Slaa alizungumza mambo mengi, lakini alizungumza kwenye kitabu hiki vitu vingi sana, lakini naomba nizungumze kwa umakini kidogo. Naomba nisome kitabu hiki mnisikie waandishi wa habari. Leo nikitizama nyuma, sina hakika kama viongozi wangu walikuwa kweli na nia na imani ya kutunganisha ndani ya chama kimoja cha siasa. Ninatafakari tukio la kusikitisha na kutekwa, kupigwa na kuumizwa na kutupwa maeneo ya baharini Ununio, ambayo mimi kama katibu mkuu nilifichwa mpaka miezi miwili baadaye.
Bwana fulani fulani, naomba nisitaje majina ya wale vijana waliotekwa ambayo dokta aliandika humu, naomba niendelee. Ninatafakari tukio la kumwagiwa tindikali alilofanyiwa Bwana Musa Tesha na kuharibiwa kabisa sura yake wakati wa uchaguzi mdogo Igunga. Haya matukio yananipa mashaka kama viongozi wangu kweli wanaamini waliokuwa na wanayahubiri leo. Matukio yote hayo yaliyofanywa na chama changu kupitia Red Brigade ya Chadema, nilipowauliza kwa nini walinificha mimi mtendaji mkuu wa chama, nikapewa maelezo mepesi tu kuwa wangeliniambia mimi kama katibu mkuu ningewazuia.